Vijana hawa walijua kwamba Mungu wa mbinguni anaweza. Na tena wakafungua kitabu cha Isaya wakasoma andiko, upitapo katika moto nitakuwa pamoja na wewe, moto hautakuunguza wala miali ya moto haita kuchoma. Hakuna kitu kinasumbua shetani kama kuwa na imani. Shetani ataleta moto. Wakati wowote utasimama katika imani na shetani aone imani, atawasha moto. Shetani atakuwashia moto katika ndoa yako, atakuwashia moto katika shughuli zako, katika biashara zako, katika mkoa wako, katika familia yako, katika ukoo wako, katika mahali unapotoka. Shetani ana tabia ya kuwasha moto. Kwanza nyinyi vile mlivyo waaminifu, vile mnatafuta uso wa Mungu, pale kazini utawashiwa mioto, pale shuleni yaani kwa kijiji, katika utawashiwa mioto na shetani. Kuamua kuja hapa siku ya Sabato, utawashiwa mioto kazini, watakuwashia mioto. Na wewe ukiona moto umewaka, ingia ndani. Lakini kabla uingie, kwanza angalia nani yuko ndani. Vijana walikuwa wangapi? Watatu. Kubeba watu watatu bila kusumbuka, lazima muwe watu sita. Mmoja anashika miguu, mwingine mikono. Vijana wakafungwa kwanza kwa kamba ambazo huwezi ukavunja kwa mikono yako. Wakafungwa vizuri na tena wakapelekwa katika tanuru ya moto, na wakasimama pale kando ya tanuru, tayari moto ambao tayari umeongezwa mara saba. Sielewi jinsi walivyoongeza moto, maana sayansi yangu ni kidogo, masomo yangu hayawezi, sijapata vile moto unaweza ukaongezwa mara saba ukawa moto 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 mara saba. Sielewi sayansi hiyo. Ninachoelewa ni kile Biblia inasema kwamba moto ulikuwa umewaka mara saba, ulikuwa ni moto ule wa kuchoma, lakini mara saba. Na kile ambacho kinafanya niamini Biblia ni kwa sababu Biblia inasema wale waliokuwa wanaorusha vijana hawa ndani ya moto, wao walimezwa na kuchomwa kabisa nje ya moto. Vijana walipokuwa wanaanguka ndani ya moto, Kristo kama ilivyo tabia yake alikuwaga ametangulia. Haleluya. Kuna kitu nilisema hapa kwamba Mungu ana tabia ya kutangulia katika shinda zetu na anaandaa mlango wa kutoka. Yaani wewe unaposumbuka hivyo katika mawazo na jambo ambalo unaona kubwa linakukabidhi, heri nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie, imani yako ndio kidogo. Mungu ameandaa mlango wa kutokea, ameshaingia katika tatizo hilo kabla ufike ndani, na yuko tayari kutoka na wewe